Ali Kamwe hivi sasa. Ali, habari za asubuhi?
Ndio.
Habari za asubuhi nzuri Juma, vipi hali?
Nzuri kabisa. Zanzibar wazima?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi ni wazima kabisa.
Jambo la heri, na tumeungana na wewe hapa. Kabla tujaanza uchambuzi wa mechi inayokuja, mechi yenu, tulianza kujadili jezi ambazo mmezitoa jana, jezi za kimataifa, na tungetamani kwanza tuanzie hapo.
Ndio.
Baada ya kuzitoa zile jezi zenu hapo jana, pengine mapokeo kwenu ninyi kama uongozi wa club mmeyaonaje?
Mapokeo ni mazuri, mapokeo ni mazuri sana kwa sababu jezi tumezizindua na tumeziweka sokoni na zinafanya vizuri sokoni.
Ndio. Ndio.
Jambo la kuzingatia ni kwamba jezi za michuano ya kimataifa ni special edition. Kwa hiyo zinakuwa pia ni limited edition kwa sababu ya tuna jezi za msimu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zinatoka pisi chache sana kwa ajili ya edition hii ya Champions League. Hiyo ni culture ambayo tumekuwa nayo kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tumetoa mzigo jana, zimepokelewa vizuri sokoni, watu wanazinunua na watu wanaenjoy jezi za kimataifa za Young Africans Sports Club.
Maoni pia yamekuwa yakikinzana, wengine wakiona kama designing ya jezi hazijakaa sawa sawa, na hasa jezi ya njano pia watu kama wameikosoa sana, na naamini mnaona nini mlikilenga zaidi katika edition hii ya jezi zenu za kimataifa, hasa kwenye swala zima la muonekano?
Kwanza kuhusu maoni, uelewe kitu kimoja Juma Ali.
Ndio. Ndio.
Dunia hii tangu imeumbwa na mpira ukaanza kuchezwa Tanzania, Yanga anapofanya jambo upande wa pili lazima watatoa maoni, lazima watatoa maoni, na wao wakifanya jambo lazima sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usichukue opinion za watu ambao wapo kwenye huo utani wa jadi ukazifanya ndio opinion za biashara yenyewe. Hivyo ni vitu vya kawaida kabisa kwenye football yetu. Hata wao leo hii taarifa tulizokuwa nazo, wana wiki mbili wameweka watu kwenye godown moja huko Mikocheni, wanabandua logo za NBC, wanaweka logo za Champions League. Tunawasubiri wakati ufike wazindue, tuwatandike. Maana wanazindua jezi hizo hizo kwa kubadilisha logo tu. Kwa hiyo haya mambo yapo ya kawaida. Tunazungumza biashara yenyewe. Biashara tumezindua jezi na zimefanyika vizuri, wana Yanga wamezikimbilia jezi zao, na ukiangalia jezi hizi Juma, in terms of quality ya jezi sasa, quality yake ni top, ni top kabisa.
Ndio.
Hakujawahi kutokea jezi quality yake iko juu kabisa. Kwa hiyo wana Yanga wamepokea jezi zao vizuri na wanazivaa vizuri na wanaenjoy nazo. Hayo maoni mengine hayo ya wavimba macho ni kawaida kabisa, achana nayo hayo shekhe.
Okay.
Ali, nilikuwa naomba utuweke sawa kidogo kwenye swala la Sara.
Nani mwenzangu kwanza? Ah, karibu.
Nilikuwa naomba utuweke sawa kidogo kwenye swala la
Maana mko wawili hapo, huko wewe na Jessica, sasa nashindwa kutofautisha sauti zenu.
Mara nyingi ukinisikia mimi unamsikia hapa na ni Sara.
Ah, nyie ndo wazee wa nini?
Tunabonjoa.
Unabonjoa.
Haya.
Haya, karibu Sara.
Nilikuwa naomba utuweke sawa kwenye swala la mdhamini hapa, kwa sababu tunavyofahamu nyuma ni kwamba sheria ya CAF ilikuwa hairuhusu aina ya mdhamini ambaye mko naye sasa hivi, lakini tunaona kwenye hizi jezi za kimataifa bado anaonekana kwenye jezi.
Ya, kanuni zimebadilika. Kanuni zimebadilika.
Okay.
Unajua kila season ya CAF inapokuja, kila idara huwa inapewa mabadiliko ya kanuni. Hata sisi kwenye idara yetu ya habari yako mambo ambayo zamani tulikuwa tuwezi kufanya kama kuposti magoli. Sasa hivi tumeruhusiwa kuposti magoli kwenye mechi za CAF. Kwa hiyo hata kwenye idara ya marketing, msimu unapokuja mwingine, yako maoni ambayo wakurugenzi wetu wa idara za masoko na maafisa wengine huwa wanawasiliana na CAF kutoa maoni na yanapokelewa, mengine yanafanywa kazi. Kwa hiyo mwaka huu wameruhusu kampuni hizi, timu ambazo zinadhaminiwa na kampuni za michezo ya kubahatisha kuweka logo zao, hakuna shida.
Ndio.
Walicho limit ni idadi tena ya wadhamini. Kuna namna imetolewa, nafikiri ni wadhamini wasiozidi wawili kwenye jezi. Kwa hiyo wametoa kile kipengele cha mdhamini gani, wamelimit kwenye numbers ya mdhamini.
Okay. Lakini kukaa pale mbele wala mna tatizo lolote.
Hakuna shida yoyote, ninategemea tu wakati una sababu unajua hizi jezi ukizindua, ukizitengeneza, unabidi uzitume kwenye idara ya masoko ya CAF.
Ndio.
Ukizituma maana yake wanakwenda kuzikagua kabla hujazindua huko wewe, mapema tu designing yako unaituma, wao wanakwenda kuipitia, kama kuna hivyo vitu ambavyo vinakinzana kanuni zao wanakwambia.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kisha qualify wanakwambia hii inatumika kwenye michuano yetu. Kwa hiyo ukishaisajili mwanzo pale, maisha mengine yanaendelea vizuri kabisa.
Okay, upande mwingine tulikuwa tunajadili okay.
Na hii Juma ilianzia toka msimu uliopita.
Msimu uliopita, okay.
Fuatilia vizuri. Toka msimu uliopita kuna timu zilicheza Champions League zilikuwa na wadhamini wenye michezo ya kubahatisha.
Ndio. Okay, asante sana kwa kutuweka sawa. Tulikuwa tunajiuliza sana kuhusiana na hilo. Lakini vipi maendeleo ya timu sasa? Maana ni siku moja imesalia kabla ya mechi yenyewe.
Maendeleo ya timu yanakwenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote ambao walikuwa majukumu ya timu za taifa wameshawasili hapa Zanzibar na wameshajiunga na timu.
Ndio.
Maana yake timu yote tuko nayo sasa hivi. Mwenyezi Mungu ametujalia, hatujapata majeruhi wowote katika mechi hizi za kimataifa.
Ndio.
Wamerudi wako salama.
Ndio.
Tusipate majeruhi sasa katika mechi, katika maandalizi ya hizi siku mbili kuelekea kwenye mchezo, kwa maana ya leo na kesho siku ya Ijumaa. Tukiwa hatuna majeraha yoyote kwenye siku mbili, maana yake Mwalimu Pedro atakuwa na nafasi nzuri ya kuchagua best 11 yake ya kwenda kucheza mchezo wa siku ya Jumamosi inshallah. Wapinzani tayari wameshawasili wako hapa. Wasimamizi wa mchezo wameshawasili wako hapa. Kwa hiyo taratibu zote za kimchezo zimeshakaa vizuri.
Na vipi ticket, watu wananunulia tu Zanzibar ama hata bara huku watu wanaweza kupata ticket wakaja nazo huko?
Ya ticket tunatumia mfumo ule ule wa N-card.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa bara kwa njia ya mtandao, ukienda makao makuu ya klabu hapo, ukienda kwenye mawakala wale wa TTCL unaweza kununua vizuri kabisa tiketi yako. Kwa hiyo unaweza kutoka bara, usisubiri kuja kununua tiketi hapa Amaan, utapata usumbufu mkubwa. Unanunua tiketi kwa njia yako ya simu nyumbani ulipo, kadi yako ni hiyo hiyo unaotumia hapo kuja uwanjani kwa Mkapa, unasafiri kuja huku ukiwa comfortable kabisa.
Tumalize, huu ni mjadala ambao tutakuwa nao pale saa 4 kuelekea saa 5, lakini wewe utakuwa umeshatupa majibu hapa na sisi tutakapofika tutarifaa tu kile ulichotuambia. Watu wengi
Kwa majibu yanatangulia kabla ya mjadala.
wala usipate shida, tutakapoweka mjadala tutakutafuta tena. Watu wengi kwenye mitandao pia wamekosoa Yanga kwa maana ya hawajamuona Clement.
Sawa.
Ulisema, niliona sehemu kama ulisema Clement hatosafiri kwenda kwenye tuzo na atawakilishwa na Rais Engineer Hersi Said. Lakini baada ya tuzo pale watu wameona na watu wakitoa mifano Ashraf ambaye pia ameumia lakini amechechemea na kigari chake na kibaiskeli chake mkongojo mpaka kwenye tukio pale. Watu wanaona kama Yanga mmemnyima fursa Clement Mzize kwamba pengine alikuwa na uwezo wa kwenda hivyo hivyo na akakutana na wenzake pale.
Kwanza nimefurahi ulifuatilia kwamba taarifa niliitoa mapema kwamba Clement Mzize hataweza kusafiri kwenda Morocco.
Ndio. Ndio.
Na wakati nimetoa hiyo taarifa hapakuwa na maoni. Si ndio eh?
Tulikuwa tujamuona Ashraf.
Ehe. Lakini mlikuwa hamjui kama atashinda. Ehe, kama huyu mtu mwenyewe hata atashinda, kwa hata asiende tu. Alivyoshinda sasa, watu wenye visokorokwinyo rohoni, tuipongeze tu Yanga hivi hivi, tuseme tu Yanga ongereni? Hapana. Tutafute kitu gani?
Lakini hali sio visokoro kwinyo bwana, tulitamani kumuona, yani kumuona pale, yani ha?
Gari Mzize, wewe kigari chako kiko wapi? Umeona bwana? Sasa nataka nikwambie Juma taratibu zilivyo.
Ndio.
Tarehe 10 Novemba, tarehe 10 Novemba, CAF kupitia TFF unaweza kupiga simu ambako sasa hivi
Novemba. Ndio.
anaikaimu. Samahani, simu zinakata katika Juma, huku WhatsApp ukipigiwa simu kawaida simu inakata.
Ndio. Ndio.
Ya. Tarehe 10 Novemba kupitia TFF, na unaweza ukaverify hili kupitia ofisi ya katibu mkuu ambako sasa hivi anakaimu kaka yetu Oscar Milambo. CAF walituma invitation pale ya CAF Awards ya mwaka 2025 na wakamualika mchezaji wetu Clement Mzize kwa barua rasmi, anatakiwa akahudhurie tukio hili la goli bora la mwaka, vitu ambavyo walimuofa Mzize Sio Yanga, walimuofa CAF wenyewe kama CAF watacover air travel ambayo ni business class, watacover full board accommodation in 5-star hotel na local transportation in Morocco. Umeelewa Juma?
Ndio.
Sio Yanga. CAF wamesema wanamwalika Mzize na watacover air travel ambayo ni business ticket go and return, watacover full board accommodation. Wewe umesafiri unajua maana ya full board accommodation kwenye 5-star hotel, na watacover local
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.